Karibuni kwenye mkutano huu ambao mahususi umejikita kwenye kuelezea taarifa mbalimbali kuelekea mchezo wetu wa mwisho wa hatua ya makundi utakaopigwa siku ya Jumamosi uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili jioni, na mchezo huu Young Africans utacheza na MC Alger kutoka Algeria. Taarifa ya kwanza ambayo ningependa kuwajuza ndugu zangu waandishi wa habari, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans ni taarifa kuhusiana na klabu yetu, timu yetu. Wote ni mashuhuda, kikosi chetu cha Young Africans jana kiliwasili Dar es Salaam, Tanzania baada ya safari ndefu kutoka Mauritania, na alhamdulillah tumewasili salama tukiwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yale mambo makubwa mawili ambayo tulimuomba yote ametupatia. Jambo la kwanza tulimuomba safari nzuri ya kwenda na kurudi. Mauritania ni mbali kwa jiografia ambayo tuko nayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tulimuomba tupe safari nzuri yenye usalama, na alhamdulillah tumesafiri vizuri, tumerudi salama. Hilo lilikuwa jambo la kwanza la msingi. Jambo la pili lilikuwa ni matokeo mazuri, na hilo pia Mwenyezi Mungu ametujalia. Baada ya safari hiyo ndefu tulikwenda Mauritania tukapambana, tukapata ushindi wa goli 1-0, tukapata pointi 3. Kwa hiyo timu tayari imerejea na yale ya msingi ambayo tuliyafuata Mauritania tumeyapata. Timu baada ya kurejea siku ya jana, tulikuwa na muda wa kutosha wa kupumzika pale Ethiopia, na muda ule tuliutumia pia kwenye recovery ya wachezaji. Hivyo leo program ya mazoezi ya kikosi chetu itaendelea. Leo wachezaji hakuna kupoa, hakuna kulala, hakuna kuchoka. Leo kikosi kitaendelea na mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa Jumamosi dhidi ya MC Alger. Kesho siku ya Alhamis, kwa mujibu wa taratibu ambazo zimewekwa, kikosi chetu cha Young Africans kitafanya mazoezi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivyo nitumie fursa hii kuwaalika pia ndugu zangu waandishi wa habari kuja siku ya kesho pale Benjamin Mkapa. Mtakuwa na dakika 15 za kuweza kukava story hiyo, na wanachama na mashabiki wa Young Africans pia ambao mtakuwa mnahitaji tiketi zitapatikana pale nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hivyo na nyie mnakaribishwa kwa wingi kuja kuipokea timu yenu ikiingia kwenye mazoezi. Na ndio Ulaya, moment kubwa kama hizi ikiwa zinakaribia, mashabiki huwa wana play part yao kwenye kila moment kuelekea huo mchezo. Jana mlivyokwenda kuipokea timu airport ilikuwa safi. Pale kuna ujumbe mliwapa wachezaji, na kesho mkija pia kuwapokea wanapokuja kwenye mazoezi, itakuwa ni message nyingine nzuri mnaipeleka kwa wachezaji, na wao wataanza kuhisi kwenye vifua vyao kweli kuna moment kubwa ya kuielekea siku ya Jumamosi kwenye mechi dhidi ya MC Alger. Kuhusu majeraha kwenye kikosi chetu, wachezaji wote ambao tulisafiri nao kwenda nao Algeria, alhamdulillah wote wako fit na wamerejea wakiwa salama hapa Dar es Salaam Tanzania. Wachezaji ambao walikuwa na injury ambao tuliwaacha hapa, nichukue fursa hii kuwapa taarifa mchezaji wetu Kouassi Attohoula Yao, yeye amefanyiwa operation mbili ya goti na operation ya enka. Hivyo mchezaji Kouassi Attohoula Yao hatakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans kitakachocheza mchezo wa siku ya Jumamosi, na kwa mujibu ya taarifa ya daktari, Kouassi Attohoula Yao atakuwa nje ya uwanja kwa wiki zitakazoanzia 4 na kuendelea. Tupa minimum ya wiki 4, maximum ya wiki 6. Ndio kipindi ambacho Young Africans tutamkosa mchezaji Kouassi Attohoula Yao kwa mujibu wa taarifa ambayo madaktari wa klabu yetu wametupatia. Mchezaji Maxi Mpia Nzengeli yeye anaendelea vizuri na tunatazamia kuwa naye kwenye sehemu ya mazoezi ya kikosi chetu, na kama mwalimu ataona fitness yake imefika pale ambako anaweza kumatch na wenzake kwenda kwenye mchezo mkubwa, Basi atapewa nafasi, lakini kwa taarifa yake ya majeraha, Maxi Mpia Nzengeli yeye anaendelea vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Hiyo ni taarifa kamili ya timu yetu kwenye upande wa ratiba ya mazoezi na ratiba ya majeraha.